Ikiwa tu tumekita kambi hapa tu kwenye sehemu ya Likoni Ability Network ambayo ni ofisi tu ambayo imekuwa ikifunguliwa siku ya leo, na hapa tu nipo tu na baadhi ya washikadau ambao wamekuwa siku ya leo na baadhi tu ya wale ambao wanahusika katika ofisi hii, na wacha nizungumze nao tuone wana yepi ya kutuambia. Naam, sijui unaitwa nani, utuambie tu jina lako alafu tuambie siku ya leo imekuwa vipi.
Sawa sawa. Hamjambo tena, nashukuru kwa fursa hii. Kwa majina kamili naitwa Suleiman Sirisiri, mimi ni mwana Likoni Ability Network. Hii ni network kubwa ambayo ilikusanya watu wengi, na leo tumeamua hii ofisi yetu tuifungue rasmi, ndio sababu tukajaribu kupiga mbiu, tukakutana waliokujaliwa kufika. Tumefanya fundraising yetu hii, tunashukuru Mungu amejalia, imefana mpaka kikomo. Tunaendelea, tuko na mengi ambayo tukimshukuru muasisi wetu ambaye ni Bwana Faisal Abdalla au aka Mlachake, ametufanya mpaka tumefika mahali tumefikia. Naona tumepiga hatua mbele, ndio sababu tunamwombea kila uchao ili aweze kutupatia manufaa zaidi, tuweze kupiga hatua. Shukrani kwa hilo.
Na kuna mwenyekiti ambaye yuko hapa hivi, wacha tuzungumze naye. Mama, pengine tutuambie unaitwa nani, alafu pengine tu siku ya leo ni mambo gani ambayo pengine mmezungumzia na kuhakikisha kwamba ofisi hii itakuwa inaleta haki.
Nashukuru sana kwa fursa hii. Mimi kwa majina naitwa Mwanajuma Mbaruku, ambao ni mkazi wa Mtongwe. Ino Likoni Ability ambayo imekusanya watu wote wa Likoni Constitutions, si Mtongwe peke yake, ni Likoni Constitutions ambao tumeungana kwa pamoja na tukatafuta zile haki zetu tukiwa na president wetu ambao ni Faisal, na tukawa na hiyo mikakati na mpaka sasa hivi pale tumefikia, na tunashukuru yale mashirika ambayo tumeungana nayo, na mpaka dakika hii katika mwito wangu ama timu yangu ni wale wazazi ambao wako na watoto wasiwafiche, maana mimi ni mzazi mwenye mtoto wa CP. Kwa hiyo msifiche watoto majumbani, muwatoe na msiwe waoga wazazi, na hata wale wenyewe ambao wako na mahitaji maalum, watu wazima pia wasiwe waoga, wawe wanajitoa lea mihanga na wanajitoa ili wajulikane ndio wapate msaada. Lakini ukijificha kule ndani ya nyumba huwezi pata msaada wowote na huwezi julikana kama upo. Asanteni.
Na pia naona yupo dada hapa, pengine usongee tu kwa karibu. Usongee tu kwa karibu, tuambie jina lako, alafu tuambie wewe siku hii ya leo unafikiria vipi na pengine ni yapi tu ambayo umekuwa ukiyatazama siku ya leo na kuhakikisha kwamba ofisi hii itakuwa ni ofisi ambayo itakuwa ni ofisi nzuri sana hapa Likoni.
Hamjambo nyote, kwa majina naitwa Veronica Mutheu. Nimeshukuru sana kwa hii siku ya leo. Tulikuwa tunafungua ofisi yetu rasmi ya Likoni Ability Network Organization, na ningependa sana kumshukuru Bwana Mlachake kwa sababu sasa tuko na ofisi yetu Likoni, na mimi ndiye nasimamia upande wa ulemavu wa ngozi katika hii organization. Thank you very much.
Safi sana. Pengine naona tupo na mkurugenzi mkuu ambaye jina lake anaitwa Mlachake. Pengine tu niangalie yeye ako na maoni gani ama malengo yake katika ofisi hii kuhakikisha kwamba kuna haki kwa wale ambao ni walemavu ndani ya Likoni.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Faisal Okech Abdalla na mimi ndiye mwanzilishi na vile vile mkurugenzi mkuu katika shirika ya Likoni Ability Network. Likoni Ability Network ni shirika ambayo inaleta zile vikundi ndogo ndogo za walemavu katika Mombasa County, sio Likoni peke yake. Sisi tunataka ya kwamba sisi kama tukiwa walemavu tuwe na sauti, na tukiwa na sauti mambo yetu itakuwa inasikika bila wasiwasi, kwa sababu tunakuwa tunazungumza kupitia sheria ambazo zipo na vile vile kwa sababu ya umati wetu na zile need ambazo tutakuwa tunataka. Leo tumekuwa ni siku nzuri sana mimi binafsi, kwa sababu ndio ulimwengu mzima wanajua ya kwamba kwa leo tumefungua ofisi yetu rasmi, ya kwamba kuanza leo mambo yetu yote ina mahusiano na mambo ya disability itakuwa inafanywa katika ofisi hii, ya kwamba hakuna mtu kufanya kazi yake binafsi, ya kwamba labda mtu anafanya jambo anafanya kibinafsi. No, tutakuwa tunafanya hivi kama ofisi na kama shirika. Na vile vile tunajua ya kwamba zile stakabadhi ambazo zinahitajika ili shirika isimame tunazitengeneza kwa sasa na kila kitu itakuwa shwari. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Manyatta Youth Entertainment kuhakikisha kwamba hii event imefana, kwa sababu wametusaidia kutuletea viti, kila kitu ambayo imefanyika leo ni Manyatta imefadhili. Inamaanisha kwamba wao pia wanajua sisi tukiwa watu walemavu tunahitaji kusaidiwa, na kusaidiwa ni ili mtu akuongeze mbele. Ninashukuru sana kupitia mkurugenzi mkuu wa Manyatta Afrika Nicholas Songora Kwa support yako, na Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kusaidia, kwa sababu sisi bado tunahitaji kusaidiwa. Asante sana.
Naam, basi kwa ufupi tu naona muda naona tupo naye kiongozi wetu, kiongozi mkurugenzi wa Manyatta Africa, shirika la Manyatta Africa ambaye wanasema kwamba yeye ndiye amesaidiana na ofisi kuhakikisha kwamba ofisi siku ya leo inafunguliwa na siku inafana jinsi ilivyofana. Kiongozi, pengine tu tuambie majina yako, alafu tuambie malengo yako kuhakikisha kwamba ofisi hii imefunguliwa na pia inaendelea kufanya kazi na kuleta haki kwa wale walemavu, ni malengo gani?
Naam, asante. Kwa majina naitwa Nicholas Songora, mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa, hapo awali kunajulikana kama Manyatta Entertainment CBO. Na bila shaka leo tuna furaha sana kama shirika kuweza kuungana na muungano ama network hii ya Ability Network, Likoni Ability Network, ambao ni mkusanyiko wa viongozi na mashirika ya waita waheshimiwa, ndugu walio na uwezo zaidi ya masuala ya maendeleo. Bila shaka ni kuhakikisha kwamba leo hii tumekuwa katika sherehe ya kufunguzi rasmi wa ofisi yao katika gatuzi ndogo ya Likoni, kaunti ya Mombasa. Bila shaka rai yetu kama shirika tumeweza kujiunga nao chini ya mradi wa Wajibu Wetu Jumuika Sikika, kufadhiliwa na Forum Civ, kuhakikisha kwamba tunapata nafasi na fursa ya network hii kuweza kuwa na ofisi ambayo itaweza kukaribisha vijana na kina mama na wananchi kwa ujumla, hususan ndugu walio na uwezo tofauti kuweza kujisimamia na kusongeza pia katika masuala ya maendeleo. Cha msingi sisi kama shirika ni kuwarai viongozi wengine, washikadau pamoja na wafadhili waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuwashika mkono Likoni Ability Network, kwa sababu bila shaka wameweza kuweza pale walipoweza wenyewe na uwezo wao. Wamefungua ofisi. Ofisi inahitaji rasilimali, ofisi inahitaji assets za kuweza kujisimamia na kuendeleza zaidi. Kwa hiyo tunawarai kwa yule ambaye ana nafasi ya kusaidia tarakilishi, ana meza, ana viti, pia vile vile hata kama ni ufadhili wa kifedha na kuwawezesha kuweza kujisimamia rasmi. Kwa hivyo tunawarai washikadau wajitokeze kwa wingi tuweze kuwasaidia Likoni Ability Network, kwa sababu ina uwezo na msingi wa kuweza kustawisha wengine wengi ambaye wako majumbani. Kwa hivyo tunasema ni asante sana kwa washikadau kuweza kusupport opportunity hii. Kwa hivyo tuko pamoja na kama shirika tutazidi kuweza kusukumana nao kuhakikisha kwamba wanaweza kusimama na kuwa kidete. Naam.
Naam, basi mimi nimekuwa ni Sitati Musa, Anika TV.